Tunataka madereva kule waliko watuendeshe kwenda site na kwa majukumu mengine kwa uangalifu. Ni majukumu yao watimize kwa wakati na kwa ufasaha. Nimezungumza mambo matatu yale muhimu sana kwa usahihi. Kama ni mlinzi mwambieni hivyo hivyo, alinde mali za shirika za umma kwa ufasaha. Kwa kauli mbiu tatu zile zile tunaziita kuu, lakini sio kuu ile ya serikali: kasi, ubunifu, usahihi. Kwa hiyo DARA hamsimamia. Wakati tunapita pita masuala ya nidhamu tunategemea tuyaone. Nisingependa nikaenda REA nikakuta anayepokea watu kwa REA hajali wateja. Nisingependa nikaenda TANESCO, afisa mahusiano wa TANESCO hajali wateja. Nisingependa nikaenda TPDC nikayakuta yale yale. Kipindi hiki hatutamvumilia mtu, mdogo kwa mkubwa, tutameza hivyo hivyo kwa udogo wake na ukubwa wake huo huo. Hilo lieleweke, na lazima tusimamie maadili ya kiutumishi. Kwa hiyo nimezungumza kwa katibu mkuu, nimezungumza kwa Darham. Hapo kwenye wizara nimemaliza. Maana hawa ndio wanasimamia sekta zote na taasisi zote. Lakini ndugu zangu, tumewaita wakuu wa taasisi, wenye viti wa bodi. Lakini kwanza niwapongeze wakuu wa taasisi zote chini ya katibu mkuu, mmefanya kazi nzuri. Miaka mitano iliyopita mmefanya kazi nzuri. TANESCO mmefanya kazi nzuri, haina ubishi. Tuliondokana na mgao wa umeme, halina ubishi kabisa. Hatuna mgao wa umeme na hatuutarajii urejee. Kwa hiyo TANESCO mmefanya vizuri, lakini mmekusanya mapato, ingawa tunataka zaidi, lakini mmejenga discipline ya watumishi. Tumeanza kujenga miradi wenyewe kwa kutumia wataalamu wetu wachache tulionao, lakini tumeondokana pia na ruzuku kwa serikali. Hayo ni baadhi ya mafanikio ya TANESCO mlioyafanya. Kwa hiyo TANESCO, hata ukipita mitaani watu wanawajua sasa kama TANESCO ni nani. Lakini endeleeni, tutatoa maelekezo baadaye. Lakini kama ishara ya kuwashukuru lazima niseme machache mliofanya vizuri. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi tunakupongeza, mmefanya kazi vizuri TANESCO, kwa niaba ya TANESCO. Lakini REA mmejitahidi. Mmejitahidi, mmefanya kazi vizuri. Kwanza mmetunza vizuri fedha za serikali. Maana mnapewa fedha kupelekea umeme wananchi. Na tumefanikiwa kupeleka umeme vingi. Kama tumepeleka vijiji vingi na kuwa wa kwanza kwa nchi za bara la Afrika, maana yake mmefanya kazi vizuri sana. Kwa mwenyekiti, hongera sana. Tumepeleka umeme vizuri vijijini, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Bado kuna Watanzania wengi kwenye nyumba zao, kwenye taasisi zao hawajaunganishwa umeme. Kwa hiyo bado una jukumu mwenyekiti la kufanya. Lakini TPDC, ingawa mwenyekiti hayupo, lakini kwa niaba yake katibu mkuu ni kushukuru, ni kupongeze, wamefanya kazi nzuri. Kwanza wameendelea kutupatia gesi kwa ajili ya kuunganisha umeme ambao ndio asilimia zaidi ya 60 tunatumia umeme wa gesi. Kwa hiyo TPDC imefanya kazi vizuri. Lakini mlianza program za kusambaza gesi majumbani, jambo ambalo huko halikuwepo. Mlikuwa mnapeleka kwa watumishi tu, lakini tumepeleka mkoa wa Dar es Salaam, tumepeleka mkoa wa Mtwara na tulianza Lindi. Na hivi karibuni nataka tupeleke kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo TPDC hongereni, mmefanya kazi vizuri. Lakini wakala wa mafuta mmejitahidi. Kwa kweli katika kipindi cha miaka mitano iliyopita hatukuwahi kuwa na upungufu wala dalili za upungufu wa mafuta kutoka nje na kuyaingiza kwa ajili ya shughuli za maendeleo, hasa kwenye ujenzi wa miradi mikubwa na midogo. Kwa mwenyekiti wa wakala wa kuagiza mafuta kwa pamoja, hongera sana wewe na management yenu, mmefanya kazi vizuri. Nisingependa kusema ukweli kuwasahau PURA. Maana PURA mmesimamia mikataba, mmesimamia utengenezaji wa studies, mmetoa taarifa, lakini mpaka mmetupa taarifa za uwezekano wa uwepo baadaye wa mafuta nchini kupitia TPDC. Kwa hiyo hongereni sana PURA, tuna matumaini mtafanya kazi kubwa. EWURA nafahamu mko chini ya Wizara ya Maji, lakini kiutendaji kwa asilimia zaidi ya 80 mko kwetu. Na kazi kubwa mlizozifanya ni za Wizara ya Nishati. Mmefanya kazi vizuri. Haya masuala ya migongano na migogoro ya vinasaba hatujawahi kuyasikia tena.
Lakini nimefuatilia matumizi, usambazaji wa mafuta na kadhalika na viwango vya mafuta. Mmefanya kazi nzuri, pia hongereni sana. Lakini kwa ujumla watumishi wote wa kampuni tanzu na mashirika chini yetu wengi mmejitahidi kufanya kazi vizuri. Lakini baada ya kuwashukuru hivyo, maana yake nini? Hapo ndipo pa kuanzia. Sio kama nilikuwa nawashukuru shukuru tu niishie hapo, la hasha. Ndio na sasa nataka inifungue la kusema. Kama tumefanya kazi vizuri miaka 5 iliyopita, tunatakiwa kipindi hiki tufanye kazi maradufu. Na ndio maana ya zile slogan tatu: maradufu, kupindukia. Ukishakuwa wa kwanza, wale mnaosoma kufanya mitihani, wewe ukisha kuwa wa pili maana yake umefeili. Kama ulikuwa wa kwanza darasani ukawa wa pili, umefeili. Lakini aliyekuwa wa 10 akawa wa 9, yule amefaulu. Nadhani mnanielewa. Sitarajii nishati irudi nyuma. Sitarajii nishati irudi nyuma. Maana yake nini? Sitarajii mgao wa umeme. Sitarajii umeme ukatike katike ovyo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kati ya mambo ambayo mimi na wewe tutaonana wabaya kipindi hiki ni umeme kukatika maradufu. Na kueleza mwenyekiti wa bodi hadharani, na bahati nzuri wenye viti na waheshimu sana, lakini kwenye kukatika umeme ndio maana nimesema na mimi ni mpya. Kama nilikuwa na mahara navumilia, kipindi hiki sitavumilia. Maana umeme unapokatika maana yake watu hawafanyi shughuli za uzalishaji. Maana yake ujenzi wa uchumi wa viwanda unaporomoka. Na sisi tuko engine ya kukuza uchumi wa viwanda. Kwa kati ya mambo ya kusimamia TANESCO, la kwanza kabisa ni kutokukatika umeme ovyo. Kwa hiyo mimi nakupa ridhaa na nikuombe nikuelekeze hapa, ukiona manager hakufai kwenye eneo lake umeme unakatika katika, fukuza. Fukuza tu. Ukishafukuza wawili haukatiki tena. Wanajua wataalamu. Kuna sababu ya kuwaingilia sana wafanye nini, wao wanajua. Kwa hiyo niombe sana TANESCO. Bahati nzuri MD yuko hapa na mmejitahidi huko nyuma. Zile dosari ndogo ndogo kaziondoeni sasa. Kipaumbele cha TANESCO ni kuzalisha umeme wa kutosha. Ndio kipaumbele cha TANESCO, kuzalisha umeme wa kutosha. Kwa hiyo maelekezo ya kwangu, mradi wa Julius Nyerere ukamilike tarehe 14 Juni 2022. Na hiyo ni ifikapo tarehe 14 Juni 2022. Lazima tuweke malengo. Sitegemei usilipu. Najua ulirudi nyuma miezi mitatu hapa nyuma kwa sababu ya hali ya mvua na mambo mengine. Tumeshatoa maelekezo wa uplift. Na mwenyekiti wa bodi kwa kuanzia kabisa, kabla sijafanya jambo lingine, kesho naondoka hapa kwenda mradi huo kukagua. Kwa safari yangu ya 14 kutembelea mradi ule. Maana hiyo ndio roho yangu. Mradi wa Julius Nyerere wa megawati 2115 ndio roho yangu kama waziri wa nishati. Sina umeme akanotoko. Unaongea nini una umeme mzee? Sasa ule utatoa. Naanza kutembelea mradi kesho, na huo mwenyekiti nakupa taarifa hapa hapa. Na wewe twende huko. Ujiandaa hujajiandaa, twende huko kesho. Julius Nyerere.
Mheshimiwa Waziri, tutakuwa wote.
Na bahati nzuri nabeba na naibu waziri wote na katibu mkuu, tukaelekezane huko huko. Nataka mradi ukamilike mapema ule. Kwa hiyo kesho ni fagia fagia. Kwa nikitoa maelekezo kwa watendaji walioko huko, ninyi ndio wa kuyasimamia. Nasikitika naibu waziri hajatembelea mradi wote, lakini lazima tuanze hivyo mzee. Hatuna namna.
Niko tayari.
Lazima tuwe na umeme wa kutosha. Mwenyekiti wa bodi. Hayo ndio maelekezo madhubuti. Tunataka kusimamia huo, lakini tusimamie na miradi mingine. Tumepewa maelekezo ya kuanza na mradi wa Ruhuji. Bahati nzuri tulishauanza maandalizi. Katibu mkuu unajua na mwenyekiti wa bodi unajua. Kwa kinachotakiwa pale ni kuendelea tulipoishia kwa kasi. Unataka manunuzi yake yao yameshakamilika walau kufikia Juni mwaka unaofuata. Hii miezi mitano sisi inatosha kufanya maandalizi ya kujenga mradi wa Ruhuji. Lakini tunapojenga Ruhuji tuanze na Rumakali. Ruhuji megawati 358 na Rumakali megawati 222.
Lazima twende na umeme wa kutosha. Tunataka tujitosheleze umeme ndani ya nchi na tuwauzie majirani wetu. Leo tuna megawatt 1602.41. Leo haututoshi. Matumizi yetu mnajua ni zaidi ya megawatt 1118 kwa siku. Na tunasema tuna megawatt ya ziada 287 kwa wastani. Hazitutoshi. Kuna maeneo mengi hatujayaunga. Kwa lazima tuzalishe umeme wa kutosha. Lakini lazima tuweke kipaumbele kwa mradi wa gesi wa Kinyerezi 1 extension. Huo nataka ukamilike ndani ya miezi 6 ijayo. Naomba sana mwenyekiti na MD mkitoka hapa mkakae. Nataka megawatt 185 za Kinyerezi 1 extension ndani ya miezi 6 kutoka sasa. Kwa hiyo kipaumbele chetu sekta ya nishati ni kuhakikisha tuna nishati ya kutosha, ya uhakika na inayotabirika, na baadaye tupunguze gharama kwa wateja. Kwa hiyo hayo ni maelekezo madhubuti kwa bodi ya wakurugenzi wa TANESCO na management yake. Lakini jambo lingine kwa TANESCO, zipo kero. Mbali na kukatika kwa umeme ambao nimesema uache mara moja, tulishasema muweke vipimo kwa watendaji wetu. Lazima tuwapime watendaji wetu, ama kwa kukatika umeme. Kama kuna meneja kwake umeme unakatika maradufu, tuweke kipimo. Meneja au mtaalamu anayesimamia uwepo wa umeme unapokatika katika kwa zaidi ya 40% kwa wastani kwa mwezi, hicho ni kipimo chake, hatoshi. Huyo meneja hatoshi. Lakini kiwango kingine tuliweka namna ya kuhudumia wateja. Lazima mameneja wetu tuwapime. Yako maeneo wananchi wanahangaika tu. Mwananchi anapiga simu haipokelewi, anakwenda TANESCO hahudumiwi, anapelekwa kwa kibarua anayefanya kazi. Kibarua hana mkataba, anajibu ovyo. Lugha za ovyo ovyo kwa TANESCO ziwe mwisho, za ovyo ovyo. Kama kuna mteja au kuna taasisi iwe ya umma iwe ya binafsi, kama tunaidai naelekeza kwa bodi ya TANESCO na wala sio kwa management, katieni umeme kuanzia leo. Halafu nione mtu sasa mjakata umeme, nitakukata wewe. Basi ukikata umeme atakuja kulipa. Tunataka tupate fedha za kujenga miradi kuwapelekea umeme wananchi. Iwe wizara ya maji, kata. Ndio, kata. Iwe afya, wewe kakate. Tutaelewana mbele ya safari. Kateni umeme kwa wateja wote, zikiwemo taasisi za umma. Kata umeme. Ukikata umeme atakuja. Akija unampa utaratibu, lipa kidogo ndani ya siku 10, usipolipa hicho kidogo tena tunakukatia. Wataendelea kulipa hivyo hivyo. Usipokata hawaji. Kwa hiyo mkate kwa usahihi. Ukimtaka alete hicho kidogo alichonacho, unampa siku 5 au 7. Zikipita tena kata, atakuja tu tena. Akija tena chukua na kidogo alichonacho tena. Mpe tena siku 5. Siku 5 zikipita hajaleta, kata tena. Mpaka zote zitaisha kwa ustaarabu. Ndio ubunifu huo. Hata makofi ya mnipi. Ndio ubunifu tu. Tunataka tukusanye mapato. Tunataka shirika lijitegemee hili. Na ndio maana nilisema sitamuomba ruzuku Mheshimiwa Rais kamwe. Halafu nione shughuli za TANESCO haziendi sasa. Nawapongeza TANESCO toka tuliposema 2017 hatutataka ruzuku ya serikalini, mlikubali na tupokee ruzuku. Hilo hongereni, nawapongeza sana. Shirika linakuwa lina mahasara, lina madeni. Hilo ni jambo la kujivunia. Lakini sitarudi tena nyuma nikasema tena niombe ruzuku, hilo hapana. Lazima shirika lijitegemee. Na lazima tuwe na vision. Vision moja wapo ni kukusanya mapato. Lakini tukusanye mapato kwa wateja wengine. Kuna wizi wa umeme mwingi. Niliagiza bodi mkachunguze, mmechunguza, mmenipa taarifa. Naipitia, nimeona mapendekezo yenu mengi ni mazuri sana. Ingawaje sijawarudishia leo, nitawarudishia mkayafanyie kazi mapendekezo yenu, kwa sababu mengi ni mazuri. Kayafanyieni kazi mapendekezo yenu. Wizi wa umeme wakamatwe, na mlio wakamata nawapongeza sana. Ingawa kuna mmoja alikamatwa akahukumiwa, TANESCO akamrudisha tena, mkagundua mkamtoa, na wapongezeni na yenyewe. Na TANESCO tujipange.
Mtu ukishahukumiwa huajiriki. Hilo bodi nawapongeza. Jamani, niwaambia nendeni site, mtajua mengi. Kwa hiyo tukusanye mapato, wanaotakiwa kulipa bili walipe bili. Lakini TANESCO tunajenga miundombinu ya kusafirisha umeme kwa mapato ya TANESCO. Tuna miradi mahususi, mbali na miradi ya kuzalisha umeme, tunajenga miradi ya kusafirisha umeme. Iko mikoa ambayo haijaunganishwa na gridi ya taifa. Tumejitahidi sana kwenye miaka mitano iliyopita kuondoa hiyo mikoa iliyokuwa inatumia mafuta, lakini bado tuna kazi ya Kigoma na Katavi, na tulishaanza kupeleka gridi ya taifa Kigoma na Katavi kutokea Tabora kupitia Urambo, Kaliua, Nguruka hadi Kidahwe, zile kilomita 398.2. Nataka mradi ule ukamilike ndani ya miezi 8 kutoka sasa. Ndani ya miezi 8, na matumaini watu wa Kigoma na wenyewe wanatusikia wataanza kutumia umeme wa gridi ya taifa kuondokana na mafuta. Kwa hiyo ndani kajipangeni humo TANESCO. Na nisingependa mje na ratiba ya kuboresha hilo kwamba mnabadilisha. Hayo ndio maelekezo. Hamna fedha, katafuteni. Fedha ndio hizo ambazo watu wengine hawajalipa. Kwa nataka Kigoma iunganishwe na gridi ya taifa. Tumeshalipa fidia na nilikwenda mwenyewe. Kulikuwa na kisingizio ya kulipa fidia. Kwanza napongezeni TANESCO, mlipa fidia. Mlipa fidia milioni 886, si haba. Sasa eneo lazima tujenge. Kwa hiyo nataka kuona unakamilika ndani ya miezi 8. Vile vile mradi wa kutoka Ipole 132 kilomita 397.7 pia kwenda Katavi zikamilike ndani ya muda huo huo miezi 8, kwa sababu zitaanza pamoja. Kwa hiyo sitarajii nitakapokuwa natembelea Kigoma na Katavi baada ya miezi 8 kutoka sasa nikute Kigoma wanatumia mafuta. Sitarajii. Hatua tutakazochukua zitakuwa ni kali sana kuanzia kwenye bodi na management. Na hili sio siri. Hatuwezi kuendelea kutumia matumizi bilioni 4 kwa mwezi kwa Kigoma na kuvuna milioni 800 hata siku moja. Hatuwezi. Hatuwezi. Tunahudumia wananchi kwa 4 bilioni kwa kutumia mafuta. Tunavuna milioni 800. Great loss. Mimi siko tayari ati. Kwa hiyo miezi 8 tuondokane na hilo. Katavi tunatumia 1.6 bilioni. Tunavuna milioni 400. Hayo ndiyo maeneo mawili yanayopromosha fedha zenu bila kujua. Kwa hiyo kamilisheni miradi hii ili mikoa yote ya Tanzania bara iwe katika gridi ya taifa. Nadhani hili linaeleweka. Lakini TANESCO kuna wateja hawajaunganishwa umeme. Nchi nzima inalalamika. Tumeenda kwa wapiga kura. Unafika wananchi wamelipia umeme, wana mwezi mzima, wana miezi miwili, wanahangaika. Halafu TANESCO mpo mpaka kwenye mawilaya, wananzengo hawana umeme tu. Inakuwaje mtu analipia leo mpaka miezi miwili anamaliza, hujampelekea umeme na fedha yake umechukua, halafu namtoroka. Halafu sababu za kienyeji kabisa kwamba hakuna nguzo. Hapa nchini kuna nguzo zaidi ya bilioni 302 kwa sasa. Matumizi yetu ni less than 3 milioni. Milioni 1.8 matumizi ya nguzo kwa mwaka. Tuna milioni 3.3. Uzalishaji ni mkubwa, nguzo zipo, hatuzichukui. Inakuwaje wateja wanalipia tunawaambia hatuna nguzo? Halafu anayetakiwa kutafuta nguzo nani? Unamwambia akatafute nguzo yake. Na hii nimekuwa nikirudia maradufu, mwenyekiti wa bodi, naomba mnielewe sana. Nazungumza kwa masikitiko makubwa sana kwamba lugha ya kuambia wateja hauna nguzo ni kwamba unayesema hutoshi. Mameneja mnaonisikiliza hamtoshi. Halafu hizo kauli tunazisikia bado mameneja wapo. Kwa nini? Naomba mwenyekiti wa bodi kwenye hili ninaweza nikakuruka nikawachukulia hatua mimi huko huko. Nilishabuni utaratibu namchukulia hatua site. Haka hatuwezi kwenda kienyeji. Hawezekani wananchi wamelipia 2000 wako 3000 hawajaunganishwa umeme. Leo kwenye rekodi ya nchi nzima watu 16,000 402 hawajaunganishwa umeme na wamelipa. MD na mwenyekiti wa bodi, nataka kuona ndani ya miezi 4 wote hao wameunganishwa umeme. Wote. Na Mheshimiwa Naibu Waziri, tutakapokuwa tunaenda site, msisitizo ni hao kwamba kila eneo unapokwenda hakikisha wananchi pale wameunganishwa umeme waliolipia. Nisamehe sana, maana wakati mwingine tunaelekezana hapa hapa yale ya wazi wazi. Kila mwananchi aliyelipia umeme nitakapokwenda site au ameunganishwa umeme. Ila nimetoa miezi 4 hii, mkamilishe taratibu zote hizo. Na nikitoka Julius Nyerere na kwenda kule Manyara ambako Mheshimiwa Rais pia alielekeza, na mimi nilisema kazi nitaanza na ilianza. Nina taarifa wamemaliza kwa 102%. Hilo sawa. Lakini taarifa haitoshi, nataka nikajionee. Mimi ni bingwa wa kufuatilia. Lazima nifuatilie. Wameniletea rekodi. Wateja walikuwa 4,000 waliokuwa wamelipia, eti wameunganisha umeme 4,012. Lazima nikajionee. Jamani, nasema eti inawezekana sio. Maana matangazo ni mabingwa wa kukuku information. Nataka nikajionee. Kwa nikitoka kule nataka kwenda kufuatilia. Ninachosema wateja wote na wananchi mlioko huko mnaonisikia, wananchi, kama hujaunganishiwa umeme lalamika, maana umeshatoa chako. Na niwaombe sana wananchi mnaonisikiliza, umelipia umeme mwezi umeisha, nenda kwa DC karibu na wewe, huyo manager ikiwezekana akamatwe, ameshachukua pesa. Wataongea mno sasa. Haikamatwa labda management utakwenda kuwakomboa huko. Utakwenda kuwadhamini sasa, na nyinyi mtaunganishwa huko huko. Hatuwezi kwenda kienyeji sasa. Kwa hiyo mwananchi, wewe unayenisikiliza, umelipia umeme wako, hujaunganishwa umeme mwezi, miezi miwili, nenda kwa DC na risiti yako. Mimi waziri nimeshatoa ridhaa. DC akiwa na vyombo akilizika, aende na polisi amkamate manager. Halafu mwenyekiti wa bodi na MD mtakwenda kumdhamini mtu wenu. Polisi asipolizika na nyinyi anaunganisha huko huko. Hatuwezi kwenda kimtindo mtindo wa hasara namna hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi waunganishwe umeme, lakini kuna mtindo. Wananchi wanakatazwa kulipia. Anaambia mpaka tukasurvey. Halafu wa surveyors hawaendi. Au anakuambia mpaka tukupe control number. Control number kwanza mwananzengo inamhusu nini? Wananchi wanataka umeme tu. Control number ni yako kucontrol wewe. Halafu hamwachi hizo control number hamwapi sasa. Haki ya Mungu, utakapomkuta surveyor au manager hajatoa control number na mwananchi anahangaika, taanza na huyo surveyor au manager anayehusika. Itafika muda nitakuwa natembea na polisi karibu. Hatuwezi kwenda hivyo. Naandikiwa message za ajabu kabisa. Naambiwa ni watakuja kusurvey, hamwendi. Tapigiwa simu hampigi sasa. Mkipigiwa ninyi hampokei. Badala yake na message kibao. Halafu mimi nikiwajibu wanataka wanifuate mpaka nikiwa jimboni. Na nyie mpo. Tunataka kila manager atatue kero kwenye eneo lake.